Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Insha Allah tunakutana na kuelezea kidogo masala ya Uislamu hasa katika rukun. Ni mambo muhimu ambayo inatakiwa kila mmoja aelewe katika Uislamu wake shay'an ma, na aelewe katika imani yake shay'an ma. Naam, faqad qala Allahu tabaraka wa ta'ala, taqullaha mastata'tum, muogopeni Allah tabaraka wa ta'ala kwa kadiri ya uwezo wenu. Hivyo kila mmoja anachukua nafasi yake katika imani na anachukua nafasi yake katika Uislamu. Kuna vitu ambavyo ni lazima kwa Muislamu kuvielewa na kuvifanyia kazi. Kama Muislamu hawezi kufanya ibada yake ambayo ni ya wajibu kwa kufuata tu na kubuni. Ibada haigwi, ibada inafuatwa, itaigwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kama qala Allah tabaraka wa ta'ala, ma atakumur rasulu fakhudhuhu, vile ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuletea na kutuelezea, tuna haki ya kufuata. Waqad thabata ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, taraktu fikum ma in tamassaktu bihim lan tadhillu min ba'di kitabullahi wa sunnati, nimekuachieni vitu ambavyo mkishikamana navyo baada yangu hamtopotea. Miongoni mwa mambo hivyo ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wa sunnati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo insha Allah tunaelezea katika masala ya Uislamu. Uislamu ni istislami lillahi tabaraka wa ta'ala wal inqiyad bitaa, ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kila amri aliyoiamrisha na kila nahi aliyoikataza, unajisalimisha na kutokuwa na mjadala wowote. Wal inqiyadu billah wal inqiyadu bitaa, na kumfuata Allah tabaraka wa ta'ala kwa kutii amri uliopewa ufanye au kutii amri uliyokatazwa nayo uachane nayo. Hii ndio inqiyad. Wal khulusu min ashirki wa ahli, na kujitenga na kujisafisha na ushirikina na washirikina. Kwa hivyo kuwa ni msafi katika itikadi, kuwa ni msafi katika vitendo. Ama Uislamu una rukun, una nguzo ambazo ndo zitathibitisha kuhukumu Uislamu wako. Uislamu umejengewa katika nguzo hizo. Faqad thabata ani nabii sallallahu alayhi wa sallam wa hadithi sahih, buniya alislamu ala khams, Uislamu umejengwa katika mambo matano. Kwa hivyo Uislamu umejengwa katika vitu vitano. Ni lazim kwa mwanadamu kuvielewa vitu ambavyo vinabeba dhamana ya Uislamu wake, vinabeba Uislamu wake. Huwezi kuwa Muislamu wa haki mpaka uvielewe vile ambavyo vinajenga Uislamu wako. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinajenga Uislamu, dhakara Nabii sallallahu alaihi wasallam khams, amesema Uislamu umejengeka katika vitu vitano. Ya kwanza katika rukun ashahada, ni kushuhudu, wa huwa shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, ni kushuhudu na kukiri na kukubali kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allahu tabaraka wa taala. Lazima tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika sala, katika zaka, katika siyam, katika birrul walidaini, katika sadaqa, katika imatatul adha, na baki ya vyote katika vitendo vya Uislamu tukifanya, basi tunafanya lillahi tabaraka wa taala, yani narju athawabu min Allahi tabaraka wa taala. Lazima tukubali na tutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo shahada ni kushuhudu an la ilaha illa Allah, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, na kukubali na kukiri kwamba hapana anayepasa kufuatwa katika haki uliyotumwa. Ili uifuate haki hiyo vilivyo na uipatie, basi wa kufuatwa katika haki hiyo ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Faqad qala Allahu tabaraka wa taala, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Lazima wakubali kwako wewe kile ambacho umekieleza na kuwaelekeza na kuambia na kuonyesha. Hizi ni shahada mbili, lakini katika rukun inahesabiwa ni nguzo moja. Shahada mbili lakini nguzo moja. Lima, kwa nini? Kwa nini tuseme ni shahada mbili nguzo moja? Naam, shahadatu an la ilaha illallah wal awwal wa shahadatu anna Muhammadar rasulullah thani. Lakini ni nguzo moja, inatajwa kama nguzo moja. Unaweza ukajiuliza kwa nini zisiwe nguzo mbili ikawa shahadatu la ilaha illallah bali shahadatu anna Muhammadar rasulullah? La, imekuwa ni nguzo moja kwa sababu vitu viwili hivi haviwezi kuepukana, haviwezi kuepukana. Ukishuhudia alla ilaha illa Allah peke yake ukakosa kushuhudia Muhammadur Rasulullah, Uislamu wako utakuwa haufanyi kazi. Ukishuhudia anna Muhammadar Rasulullah usishuhudie la ilaha illa Allah, Uislamu wako haufanyi kazi. Kwa hivyo ni vitu viwili, lakini ni kitu kimoja katika utendaji wa kazi, hakiwezi kujitegemea kimoja bila ya mwenzie. Ndio maana vikatajwa kwamba ni nguzo moja, shahadatu an la ilaha illallah, na maana yake ni kushuhudia na kukiri kwamba hapana apasaye kuabudiwa katika haki yoyote isipokuwa Allahu tabaraka wa taala, na hakuna anayepasa kufuatwa katika haki yoyote inayofanywa isipokuwa tumfuate Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na maana yake ni al-ikhlas wal mutabaa. Wataalamu wanasema kwamba ibada yoyote ambayo haikutimiza masharti mawili haya, hiyo ibada itakuwa kwenye utata na haitokubalika. Ibada yoyote ambaye haitotimiza masharti mawili haya, basi hiyo ibada haitokubalika. Sharti la kwanza al-ikhlas, na ikhlasi tumeitoa katika shahadatu an la ilaha illa Allah, tushuhudu kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Nukhlisul ibadata lillah, tunaitakasa ibada kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na sharti la pili ni mutabaatu nabi, ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii tunaichuma katika shahadatu anna Muhammad rasulullah, ni kukiri na kukubali kwamba hapana apasai kufuatwa kwa haki katika haki ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kama ibada utaifanya mukhlisan, ukiwa unaifanyia kwa ikhlasi, wewe ni mukhlisan lillah, unaifanya kwa kumfanyia Allahu tabaraka wa taala, lakini imekosa mutabaatu nabi, imekosa sharti la pili, mutabaatu nabi, hukumfuata mtume alivyokuelekeza na alivyokuamrisha na kutuma, basi ibada hiyo haitokubalika, mardud. Na kama utaifanya ibada kama ulivyotumwa na mtume na alivyofanya ukamfuata, lakini imekosa ikhlasi lillah, fihi riya wa fihi sum'a, basi ibada hiyo haitokubalika, itakuwa imeharibika. Faqad qala an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wal hadithi sahihi, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote atakayefanya kazi yoyote ya kiibada ikawa haina amri yetu, haina kibali chetu, fahuwa radd, basi kazi hiyo raddun alayhi, yani mardudun, atarejeshwa mwenyewe siku ya Kiyama, na hakuna wa kuilipa kazi hiyo, kwa sababu haikufanywa kwa ikhlas, haikufanywa kwa mutabaatu nabi sallallahu alaihi wasallam, haina kibali, na kibali ni sharti ya kukubalika ibada hiyo. Wa fi riwayati man ahdatha fi amrina hadha fi lislam, yoyote atakayezusha, atakayeanzisha, fi amrina hadha, atakayezusha katika dini yetu hii, ma laisa minhu, jambo ambalo halimo, hajatumwa, hajaelekezwa, akaona yeye tu kwamba hili ni zuri kwake yeye, basi fahuwa raddun, jambo hilo atarejeshwa mwenyewe, kama uzuri atazurika nao mwenyewe, lakini sheria haiwezi kukubali jambo ambalo halijaelekeza. Ndio maana walikuwa wanasema wataalamu waliopita, ittabi'u wala tabtadi'u, fuateni mlivyotumwa na mlivyoelekezwa, wala msizushe vyenu vipya. Faqad kufitu, mmetoshelezwa na wezenu.
Kwa hivyo sisi kazi yetu ni kurejea Qur'ani imesemaje, ni kurejea Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaka nini. Hii ndiyo haki. Ama kujianzishia vitu vingine fala yakbal, haitokubaliwa. Na hii ndiyo haki na huu ndio usawa. Kwa hivyo basi kwetu sisi kuanzisha ibada yoyote, kupendezesha ibada yoyote, kubuni ibada yoyote ambayo haina amri ya Allah tabaraka wa taala, haina amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ibada hiyo itakwenda patupu, haitokubaliwa kwa sababu sivyo mlivyotumwa. Tumetumwa na ibada ziko wazi kabisa. Ukiongeza utachukua mwenyewe na nyongeza yote, na ukiharibu utachukua mwenyewe na uharibifu wote. Kwa hivyo nguzo ya kwanza katika Uislamu ni shahadatu an la ilaha illallah wa ashhadu au wa anna Muhammada rasulullah, ni kukiri kwamba hapana apasaye kuabudiwa katika haki kwa haki kabisa illa Allah tabaraka wa taala, ndo anapasa kuabudiwa na kucha, na kukubali kwamba hapana anayepasa kufuatwa katika haki hiyo. Tuifanye vipi? Tuongeze wapi? Tufanye nini? Ila Nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ilikuwa ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili ni sala. Nguzo ya pili ni sala. Asala katika lugha wanasema wataalamu ni ad-dua. Faqad qala Allahu tabaraka wa taala, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum tuzakkihim wa salli alayhim. Salli alayhim yani dua lahu, waombee dua. Kwa hivyo asala huwa dua, ni kuombea dua. Kwa hivyo asala ad-dua fi lugha. Ama kisheria, tukisema swala kisheria ambayo imekusudiwa swala ni ibada maalumu yenye nguzo na rukun na shurut, afwan, yenye nguzo na shurut ambayo muftatahun bitakbir, Allahu akbar, wa mukhtatamun bitaslim, na inafunguliwa kwa inafungwa kwa taslim. Kwa hivyo inafunguliwa swala kwa takbiri na inafungwa kumaliziwa kwa at-taslim. Hiyo ndiyo sala. Kwa hivyo vitendo vilivyomo katika rukuu, katika sujudu na baki ya mambo mengine, adhkari wal Qur'an ma ila dhalik, vyote hivi vinaingia katika as-sala. Hii ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Ili Muislamu achume jina la Uislamu lazima awe na nguzo ya kwanza, aingie katika nguzo ya pili ya sala. Katika sala wataalamu wamekhtalifiana katika tariko mwenye kuacha sala, mwenye kuacha shahada la shaka fi annahu laysa bimuslimin, si Muislamu mtu ambaye hana shahada, huo ni kafir, fa kafir la shaka fi. Ama sala, mwenye kuacha sala, ikhtalafa ahlul ilmi, atakayeacha sala na akajigamba kwa kuipinga kwamba mimi sikubaliani na sala wala sala sio faradhi kwangu mimi, fahuwa kafirun murtadun la shaka fi, ni kafiri huyo, hana wasiwasi na ukafiri wake. Ama atakayeacha kwa kasl, uvivu, watahawun, dharau, ikhtalafa ahlul ilmi, wako wanaosema kwamba huyu si Muislamu, na asa huwa qawlu rajih insha Allah, huwa qawlu rajih. Na wako wanaosema kwamba bado Uislamu wake umebakia maadam anakubali kwamba ni haki, ni wajibu kwake, lakini kinachompelekea kuachana nao ni uvivu, basi Muislamu. Na nafikiri sisi tufanye da'wa kuelezea wazee wetu, vijana wetu, watoto wetu umuhimu wa swala na ukubwa wa swala, na insha Allah tutakwenda kidogo kidogo, tunaweza tukaingia katika mada hii ahamia ya sala mpaka tuone naam, mwenye kuacha sala kwa maksudi, iwe tahawunan, iwe ni sio tahawunan, iwe juhuda, basi huyu si Muislamu, si Muislamu, kama ambavyo wamesimamia baadhi ya ahlul ilmi, miongoni mwao Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi na wengi katika wataalamu. Na niseme tu kwamba kauli yao ina nguvu sana, ingawaje na upande wa pili wamesema kwamba bado ni Muislamu maadam anakiri, lakini tuwe tayari kufanya da'wa na tuwaelekeze sana watoto wetu wajue umuhimu wa sala na hatari ya kuacha sala, hatari ya kuacha sala. Dalili zote zimekuja za khatiri kabisa katika jambo hili kwa mwenye kuacha kwa njia yoyote. Tukitoka katika sala ambayo ni ruknu thani, tunaingia katika ruknu thalith. Baada ya sala, az-zaka. Sala, az-zaka. Zaka ni nguzo ya tatu ya Kiislamu. Zaka ni nguzo ya kimali, na zaka ni mali maalumu ambayo ina kiwango maalumu, ipitiwe na muda maalumu, na itapewa watu maalumu ambao dhakarahumullahu tabaraka wa taala fil Quran, kwamba sadaka yenu watapewa fulani na fulani na fulani na fulani. Hii ni mabsutu katika kutub za fiqhi, watu watakaopewa zaka. Lakini ala kulli hal tujue kwamba zaka ni miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Kila Muislamu ajue kwamba ameelekewa na zaka, lakini hii huwa wanatoa wale wenye uwezo maalumu ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametaja viwango vya zaka na mali gani zitolewe zaka. Hiyo ni darsa nyingine inshallah tutakuja kuelezana nyakati nyingine. Ni nguzo ya tatu. Ama nguzo ya nne ni haji. Imetangulizwa katika riwaya alhaji wa saum na katika riwaya as-saum wal haji. Ala kulli hali, yeyote ile, hija ni kwenda kuitembelea nyumba ya Allahu tabaraka wa taala iliyoko Makka. Na pia hii ni ibada ya kimali ya gharama. Kwa hivyo itawahusu wale ambao wamefikia katika gharama, na ambao hawajafikia katika gharama watajenga nia safi na kukusudia kwamba yauma min al-ayyam insha Allah basi ahuj fi baitillahi tabaraka wa taala. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe uwezo wa kwenda kufanya hija, wallahu waliyu dhalik. Kwa hivyo hija ni ibada inayofanywa katika miezi maalumu. Alhajju ashhurun ma'lumat. Hija ni miezi maalum, itafanywa katika mfungo mosi, mfungo pili na mfungo tatu, na kilele chake ni kumi la kwanza la mfungo tatu, na kilele chake ni kuanzia mwezi 8 na kumalizia mwezi 10. Hii ndio ibada ya hija ambayo itahijiwa kwa miezi maalumu, kwa sehemu maalumu na muda maalumu alioupanga Allahu tabaraka wa taala na alioelezea Mtume, na vituo maalumu. Vituo maalum. Naam, ni Makka, lakini pia ina vituo maalumu ambapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alielezea wazi kabisa, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi vituo vyenu. Inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Kwamba miongoni mwa vituo vya hija ni Safa wal Marwa na vitu vingine ambavyo vimetajwa Muzdalifa, Mina ila ghairi dhalika, tawafu. Hivi vyote ni katika vitu ambavyo vinafanywa katika hija, lakini tuzingatie kwamba zaka na hija, ibada mbili hizi ni ibada za gharama ambazo zinawahusu watu maalumu waliotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam waliofikisha kiwango na masharti hayo. Na nguzo ya mwisho ni siyam, ni kifungo. Asiyam ni kujizuilia na kula, kama inavyojielezea asiyam, maana yake kilugha ni al-imsak. Inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya, nimejizuilia sitosema na mtu yoyote. Mama Mariamu anasema. Kwa hivyo siyam na al-imsak. Ama kisheria ni kujizuilia na kula na vyote ambavyo mufattarat zinaweza vikafutarisha, vyote kujizuilia na vyote ambavyo vinafutarisha, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri sadiki ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Kwa hivyo kujizuilia kula, kunywa na kufanya vitendo vingine ambavyo sheria imetuelezea kuanzia alfajiri ya kweli mpaka kuingia katika iftari, kuzama kwa jua. Hii ndiyo funga, na vyote hivi anafanyiwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndizo nguzo tano za Kiislamu, na anatakiwa kila Muislamu, tambihi, kila Muislamu asiingie katika jambo lolote bila ya kulisoma kwa kadiri ya haja. Naam, si lazima watu wote kuwa ni ulama wa kujua na uchambuzi wa kila kitu, lakini unataka kuswali ujue swala yako, nguzo za swala zako, sharti za sala yako, wajibu wa swala wako, sunani za swala zako, na vipi unaingia katika swala. Huu ni wajibu wa kila mmoja katika Muislamu ili kukamilisha sala yako na sala yako ikawa ni sahihi inda Allah subhanahu wa ta'ala. Pia ni wajibu wa kila mtu kuingia katika ashahada. Miongoni mwa jambo ambalo limepotea, na hili lazima tulizungumze kidogo, katika jambo ambalo watu hawakulihitamu sana kulielezea na watu wanalipita tu njiani. Bunya al-Islam ala khamsa, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasul, imetosha. Ama upande wa swala, alhamdulillah, swala inafundishwa shuruti za sala, Inafundishwa nguzo za sala, inafundishwa mubtilati sala, inafundishwa vitu vingi vya sala, kadhalika saumi, kadhalika alhaji. Hizi zote zinafundishwa nguzo zake, rukunu zake, sharti zake, afwan, na vitu vingine. Lakini upande wa shahada bado tuna tatizo. Yani ni wachache kabisa katika watu utakayemwambia hii ni shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Je, ina sharti? Atakuangalia kwa macho. Je, ina rukun? Hata kuangalia kwa macho. Ndugu zangu katika imani, shahada ni ibada kama ibada ya sala, ni ibada kama ibada ya zaka, ni ibada kama ibada ya saum, ni ibada kama ibada ya haji. Ina nguzo zake, ina sharti zake na ina mubtilati zake. Sisi tumezoea tu shahada, na ndio maana kwa sababu mambo haya hayakuingiwa ndani sana, unamkuta mtu yashhadu an la ilaha illallah lakini mushrik, waliyadhu billah. Yasjudu lilqabr wa yasjudu lilhajar wa yasjudu lilshams walqamar, waliyadhu billahi tabaraka wa taala, wa huwa muwahid bitawhidi alfamia. Anazungumza kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, lakini ana mzimu wake, ana shetani wake, ana kaburi lake, ana mwana wa chuoni wake ambao yaabuduhu, anamwabudu na kumkubali katika kila kitu. Sasa hii shahada itakuwa imepotea papo hapo, imeshaharibika, haifanyi kazi tena. Kwa hivyo nitoe tambihi tu kwa vijana na hata wazee au mashekhe kiujumla, muhimu bado tuna fursa ya kuisomesha tauhidi kwanza. Watu wajue tauhidi nini, wajue sharti za hizo tauhidi wenyewe, shahada sharti yake nini shahada. Bado tuna haki ya kufanya hivyo, na hili jambo naomba kwa mashekhe bado na kwa vijana, kama kuna kitu ambacho cha kuhtamu kwa leo, kwa sasa hivi, basi tuzingatie sana kuifundisha shahada kwanza, nguzo zake, masharti yake na mubtilati zake, wakati gani inaharibika. Nina wasiwasi kwamba watu wengi hawajui sharti za shahada, wala hawajui nguzo za shahada, wala hawajui vitu vinavyoichafua shahada. Shahada, ndugu zangu katika imani, unaweza ukaitoa na ukaiharibu, ama kwa kujua au bila ya kujua. Miongoni mwa mambo yanayoharibu shahada ni ushirikina. Hata ukashuhudia mara 100 ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, mujarradi wa kwenda pangani kwako ukaomba na kusikitika, hiyo shahada itakuwa imepotea wenyewe. Kwa hivyo insha Allah, naomba kwa Waislamu na wanawachuoni, hasa wataalamu wetu katika madarisi zetu, katika vyuo vyetu vya watoto, tuwafundishe jambo hili la shahada, ili isije ikawa vichekesho kwamba mtu anashuhudia an la ilaha illallah, lakini kisha hatoki katika panga yake, hatoki katika mzimu wake, hatoki katika shetani wake kupata maelekezo na vitu vingine. Wenzetu pamoja na kwamba walikuwa ni makafiri, lakini walikuwa wanaijua maana ya shahada. Walikuja vijana kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kabla ya Mtume wakamkuta Abu Talib, wakazungumza naye kwamba tumekuja zungumza na mtoto wako huyu, haya mambo yaishe, kusiwe na fujo baina yetu. Na akawaahidi sawa, nitamwita nitamuelezea. Akaitwa Mtume akaambiwa, wamekuja ndugu zako hapa, wanataka kadha kadha, muwe pamoja kwa jambo hili. Mtume akamwambia sawa, mimi sina tatizo, na waje nitoe sharti, watoe sharti. Walipokuja wakatoa masharti yao, Mtume akawasikiliza, wakamwambia sisi tunataka tusibahatishe katika mambo haya, sisi tuna waabudiwa wengi, inawezekana wako sawa kuliko wako mmoja, wengi ni wengi tu. Kwa hivyo hebu tujaribu mwaka mmoja tuwe nao hawa, tuangalie mapato itakuwaje, kisha tutakuja kujaribu na wako wewe mmoja, tuunganishe, tuangalie faida iko wapi. Akakubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye atoe sharti. Haya, sharti lako lipi? Akasema qulu la ilaha illa Allah, nyote semeni la ilaha illa Allah, hapana hapasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili tu wakalikataa makafiri, kwa sababu wanajua wakisema la ilaha illa Allah wamejifunga na mzimu wote, wamejifunga na sanamu lolote, wamejifunga na ibada yoyote isiyokuwa ya Allahu tabaraka wa taala. Kwa hivyo akasema aj'ala al-alihata ilahan wahida, kumbe Muhammad anataka kuwafanya waabudiwa wote wawe ni Mola mmoja. Hili jambo halikubaliki kabisa, ni jambo la kushangaza, lakini sisi tuendeeni na mambo yetu. Ala kulli hali, ndugu zangu katika imani, nitoe tambihi wa mwisho wa kipindi chetu hichi na darasa yetu hii. Kila mmoja anatakiwa aingie katika shahada kwa kadiri ya kazi anavyotaka kuifanya. Yani hii ni ilmi dharuri, lazima lazima umjue Mola wako Ndio utafanya kazi zake. Bila ya kumjua Mola huwezi kufanya kazi zake vizuri. Kisha tuingie katika swala, tuisome swala. Kisha tuingie katika zaka, tuisome zaka. Wala usikate tamaa kwamba mimi nasoma zaka nitapata lini pesa, si kazi yako. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Tuingie katika haji, tuisome hija. Kuna watu wamekwenda hija na alhamdulillah, tuwashukuru watu hawa wa kileo wenye mashirika ambao wanafundisha watu, wanawapa semina, wanapata alau kidogo, lakini vinginevyo walitakiwa watu wakae kitako wasome hija ili wakenda iwe ni urahisi wa kutekeleza ibada hii ambayo ni ya gharama. Inawezekana ikawa ni mara ya mwisho mtu asiweze kwenda tena. Tuingie katika saumu, tusome saumu, tujue muftirati, tujue nguzo zake, tujue vitu ambavyo vinastahiki kufanya kwa saim. Kila mmoja afanye kazi akiwa ana uhakika wa anachokifanya, si kubahatisha bahatisha kwamba watu wakiswali anaswali, wakifunga anafunga, hawakuswali na yeye hataswali. Hii itakuwa ni ibada ya kubahatisha na haiwezi kukubalika kisheria insha Allah. Tufikie hapa, tumwombe Allahu tabaraka wa taala tawfiki, atujalie miongoni mwa wenye kusikia kauli zote za khairi na kuzifuata na kutulipa Allahu subhanahu wa ta'ala katika mema yetu. Tumwombe Allahu subhanahu wa ta'ala atuwepesishie katika ibada, atufufue ma'an nabiyina washuhadai wasiddiqina wa hasuna ulaika rafiqa, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Alhamdulillah.